Na hii ni picha halisi kabisa kutoka ndani ya manispaa ya Kigoma mkoani Kigoma, ambapo imenilazimu na kunisukuma si kuwa na shauku ya kiwango hicho mpaka sehemu anaishi kijana Selemani ambaye amegundua kifaa ambacho kinashikwa frequency za redio, frequency kadha wa kadha Tanzania, lakini kwa kutumia ubunifu wa pekee sana, ubunifu ambao unaweza ukasema ndo wa kwanza kutoka ndani ya mkoa wa Kigoma, ingawaje wapo wabunifu kadha kadha kwenye vitu tofauti tofauti, lakini si kumfikia kijana huyu Selemani ambaye anaishi ndani ya mkoa wa Kigoma, darasa la sita na ana miaka 10 mtawalia, naye ambaye anasoma ndani ya shule ya msingi Kigoma. Na hii ni picha ng'avu kabisa, picha halisi ya mkoa wa Kigoma. Mimi ni Fadhili Marko Nyika na Stefano kwenye sehemu ya kameramani, na hii ni Kikora FM TZ.
Kwa majina yangu naitwa Selemani Mathias Jeremia, nasoma shule ya msingi Kigoma, darasa la sita na nina umri wa miaka 10. Nilikuwa nimetengeneza na redio hii hapa. Hii ni redio. Nilichukua betri la simu, nikachukua hasi na chanya zake, nikachukua na utumbo wa redio, nikachukua hasi na chanya zake. Chanya kwa chanya nikaelekea, yaani zile chanya ya redio na chanya ya betri nikaziunganisha, na hasi ya utumbo na hasi ya betri nikaziunganisha. Nilivyounganisha ndo nikafunga hivi. Nilivyofunga nikatesti kama itawaka, ikawaka. Ila nilitumia spika ile ya redio yenyewe, ndo nikaamua kuchukua na nini spika ya foni, ni spika ya foni ndo nikaunganisha, ikawa sikio moja nikawa nasikia sikio moja. Kwa hiyo leo ndo nimeamua kutengeneza hivi kama nanili, ndo nilivyotengeneza nikatesti ikakubali na ikawaka. Hichi nilichotengeneza nilitumia mwenyewe akili yangu kwa sababu nilikuwepo kilichofanya nitengeneze hivi ni hasi na chanya, ndio iliyonielekeza kwa nanili kupitia hata huu utumbo kulikuwa kuna alama ambazo ndio zina nanili zinafanya nijue hii inaunganisha wapi na inaunganisha wapi, ndio nikatengeneza. Kwanza nilijua kaka yangu yeye ambaye sasa hivi yuko Dar es Salaam, yeye wakati tuko naye hapa nyumbani, yeye ndio alikuwa anatengeneza matochi. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile anavyotengeneza matochi ndio nikamuiga na mimi nikawepo natengeneza matochi mpaka nikafika kwenye hichi kiwango. Hii waya niliunganisha hapa hapa kwenye hii waya kulikuwa kuna spika. Kwa hiyo kwenye zile waya ambazo zinaenda kwenye spika nikakata, ndio nikapitisha kwenye hili box huku juu, ndio nikaja tena nikaweka huku spika ya simu, ndio nikaunganisha na huku ikakubali. Hili ni karatasi la juu ndio limezungusha hivi kuziba za ndani zionekane. Nafikiria niendeleze kipaji changu cha kutengeneza vitu. Nahitaji hata nitengeneze, kwa kitu nilikuwa natamani nitengeneze, nilikuwa nataka nitengeneze drones. Hapo naipaisha angani nione mazingira tuliyopo, nipo naitembeza nione sehemu zingine. Waendelee kunisisitiza labda nisiangalie mitaani, nisifate ambayo siyofaa, niendelee na hivi nilivyo na hichi kipaji changu hata kufika mbele. Nilikuwa nahitaji msaada, mfano kwa hichi kipaji nilichofika, kwanza kwenye familia yangu kuna matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anitafutie shule niendeleze hichi kipaji changu, niendelee mbele, nifike mbali hata niweze kutengeneza vitu. Asante.